Jembe jipya Yanga latoa tamko zito. Mara baada ya kuanza kuonyesha balaa zito ndani ya Yanga tangu alipojiunga nayo, mlinzi wa kimataifa wa Yanga raia wa Uganda Gift Fred amesema sasa gari limewaka baada ya kupitia kipindi kigumu. Gift Fred ambaye ni beki wa Yanga amebainisha kwamba ilikuwa ni suala la muda kwake kupata nafasi ya kucheza katika kikosi cha Yanga na alikuwa mvumilivu mno na kamwe hakukata tamaa, na ndiyo siri hasa ya mafanikio aliyokuwa nayo sasa. Akizungumzia suala hilo, Gift Fred amesema hivi, na nukuu hapa maneno yake: "Nimetua timu ambayo ina wachezaji wengi, eneo ninalocheza kuna watu na tayari wamejenga uaminifu kwa kocha, lakini nilikuwa nahitaji muda zaidi ili kuingia kwenye mfumo. Sikukata tamaa, niliamini ipo siku nitacheza kwa kuanza kuonesha uwezo kwenye uwanja wa mazoezi ili kumshawishi kocha nipe nafasi, na sasa muda umewadia." Aidha, Gift Fred ameeleza kwamba amekutana na wachezaji kadhaa wa Yanga akiwemo Bakari Mwamnyeto, Dickson Job na Ibrahim Hamadi almaarufu kama Baka, wakiwa na misimu miwili mizuri nyuma. Hivyo alikuwa na kazi ngumu ya kufanya na kujifunza kutoka kwao ili aweze kuingia katika mfumo moja kwa moja na kufahamu namna ambavyo timu inataka kucheza. Pia amefafanua kuwa kwa sasa kikosi cha Yanga kina kazi kubwa kufanya kwa ajili ya kuhakikisha wanatetea taji lao la ligi kuu bara, huku akiweka wazi kwamba ligi ni ngumu hasa mzunguko wa pili utakaoanza baada ya mchezo wa mwisho wa mzunguko wa kwanza dhidi ya KMC. Kisa ASEC Mimosas, mechi kati ya Simba dhidi ya Mtibwa Sugar yaahirishwa. Taarifa ambayo imetufikia hivi punde ni kwamba Bodi ya Ligi Kuu Tanzania imeahirisha mchezo namba 125 wa Ligi Kuu ya NBC kati ya klabu ya Simba na klabu ya Mtibwa ambao ulipangwa kufanyika kwenye uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro siku ya Jumapili Februari 18 mwaka huu majira ya saa 10 kamili alasiri. Kupitia ukurasa wao mtandao wa kijamii wa Instagram wameelezea sababu za kuahirisha mchezo huo na kueleza hivi, na nukuu hapa: "Sababu ya kuahirisha kwa mchezo huo ni kutoa nafasi zaidi ya maandalizi na taratibu za safari ya klabu ya Simba ambayo inalazimika kusafiri hadi nchini Ivory Coast kwa ajili ya mchezo hatua ya makundi ya klabu bingwa Afrika dhidi ya ASEC Mimosas uliopangwa kufanyika Ijumaa ya Februari 23 mwaka huu. Tarehe mpya ya mchezo huo ulioahirishwa itatangazwa hivi karibuni na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania." Taarifa hii imetolewa leo Februari 16 mwaka huu na Idara ya Habari na Mawasiliano ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB. Langu jina ni Sanifa Khalifa na hii ni Sportika Online TV. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na ili wa kwanza kupata taarifa hizi bonyeza alama iliyoandikwa subscribe kama bado hujafanya hivyo, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote mara tu zinapotoka.